Ukafumila hali
Morogoro.
Ibandeki Morogoro.
Uhindini.
Anasema anatoka Morogoro, mtaa wa Uhindini. Hivi ukwiza kunguno ya kilulu kuno Ilula?
Kūnū Ilula Jumamosi ya wiki īyabītile.
Ehe.
Bakiza abakūnū abambatīye, abashirika bishishe abakūnū.
Ubadebile amina?
Dūhū, tūkitanaga mina gakūnūko dūhū.
Balitanwa nani na nani?
Alīho Ginhi na Ngihi.
Ginhi Na Ngihi.
Ginhi.
Ginhi.
Na Mbiti.
Na Mbiti.
Na Nyau.
Aha. Anasema yeye alifuatwa Morogoro na washirika wake wanaofanya kazi za kichawi, wamewapa majina ya kichawi. Mmoja anaitwa Fisi, yani Mbiti ni fisi, halafu Nginhi ni bundi, halafu Nyagu ni nyau, yule nyau kama nyau, kwa ajili ya kumwalika kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapo Ilula Isele. Ehe, Mwaliza kuli nani Lula Ilula ena?
Ikawaje?
Halī nchungaji bakiza kūtūwīla gīkī ūnchungaji wabalemela, biza būlomba lūūlū nsada halī ntale wise alitanwa Mahalia.
Mchungaji akabakenagula akabaitakiho.
Akabapīngaga kūbīta, wabalemela akabochaga moto.
Aha. Lengo la mwaliko huu kati ya washirika wale watatu ambao amewataja hayo majina, anasema huwa wanakuja kwa huyo mchungaji anayeitwa Jeremia Charles ambaye ni mchungaji. Sasa huwa anafanya pingamizi kwa ajili ya shughuli zao zisiendelee. Kwa hiyo kuna mmoja wao mshirika ambaye tayari walikuwa naye, yani walikuwa wanashughulika kwenye shughuli za kichawi. Kwa hiyo yule mchungaji amemchukua, kwa hiyo amekuwa muumini. Kwa hiyo anakuja kumdhuru huyu mchungaji ili wapate njia ya kupita. Ehe, halafu ahumwendelea lolo kushikaho yo bigine.
Tūpangwa lūūlū bise bakwīnga kūnūko twalī banhū batano. Ūwakūnū ūwasita aho twegela tūkatūlaga filimbi tūlīho tūnoni tūkītaga swii.
Mwegela hanumba yakwe.
Ee.
Ehe.
Tukatūlaga lamani ya gīkī twīta swii, ūtū tukītaga swii. Wiza lūūlū ūtūbbokela ūtolekeja gīkī īnumba yīyī aho.
Mwegelaga.
Ee, aha twegela lūūlū twikala gītī henaha gītī kwibalabala ūko. Ūtūsontela lūūlū gīkī īnumba yīyī aho. Nūtongela lūūlū ūnene ūyo nalīnasong'wa kūnūko nabītije gīkī hū ntale wabo, aho nakasong'wa na Mahalia būniwīla jaga lūūlū.
Ūlībo ng'wene?
Twalī abose, twalī nene na ngosha.
Bakima ng'walī banga?
Ūkwīnga ūkūkaya? Twalī bane.
Bakima bane?
Ee.
Ngosha umo?
Umo.
Aha. Anasema sasa walivyokaribia karibu na hiyo nyumba ambayo walikuwa wameilenga ya huyo Jeremia Charles, yeye huyu ndo alikuwa pilot wa hiki chombo kinachoonekana hapa, akiwa na amealikwa na hao washirika wenzie ambao walikuwa wakina mama watatu na huyo mwanamume mmoja. Kwa hiyo walipiga filimbi ikiwa ni ishara ya kuomba msaada kama kuja kupokelewa na hao wenyeji, ambapo mwenyeji mmoja ndo alikuwa wa kuwapokea pale Ilula. Kwa hiyo wakaonyeshwa kwa ishara tu kwamba tumeshakaribia kwenye nyumba tunayohitaji. Ehe. Yo bigineru.
Nūbila lūūlū twīwīnda lūūlū gīt'ūmo tūkajīlaga, nigisha lūūlū aha mhembe, nūdima nūlūhūngo, nūtwima lūūlū īlīmbatī īmhembe lūūlū kwīdima lūūlū nūja ho. Nūbahatika ūkwingīla nūlinha mpaga aha mbatī aha.
Otongela kubebe?
Ee, angū hū nalī ntale.
Abangi balikulondela.
Ee, angū yalī gīkī nashika lūūlū aha naho, yūbidi nīta kinehe, ninatūla nīta mbatī naponya lūūlū īlikombo līlī tūkaponyaga. Nabene lūūlū būnisapoti lūūlū biza kwīta mbatī bakatūlaga ishara gīkī bakafunyaga, tūkabyagi twīna namba ūmumakono, twīna pete.
Umwenyeji ng'wing'we ang'walije mhimbe akiza?
Ndūhū angū ūng'wene akatūtamba atūsonhela dūhū ūshoka lūlū ūng'wene ūkūtūlinda.
Oshoka kunguno akogoha loloke bikini.
Angū abene bībalemelwa.
Aha. Anasema walivyofika, kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa tayari ndio kiongozi kwenye msafara huo, huyu mwenyeji baada ya kuonyesha ishara ya hiyo nyumba, yeye akatoweka yule mwenyeji, kwa sababu yeye nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo tofauti na ya huyu ambaye walienda kumwalika huko Morogoro. Kwa hiyo yeye akaingia huyu mgeni sasa, kwa sababu tayari makombora yote alishabeba yapo kwenye hivi vifaa alivyo navyo, akafaulu kuingia. Ehe, baada ya kuingia, aha, uingila.
Aho ningīla lūlū ila nūbahatika tūhū ntambati ningīla mpaga ahanyango, nūduma ūkwīta mpate ūkūlugūla ūnyango, yūbidi nalinhe kwigūlya. Ūkūlinha ūkwigūlya natūdebaga lūlū akīngīle kakūnū ūko nize kwikuta nalala hado ūnene.
Aha. Anasema baada ya kufaulu kuingia, alipofika kwenye eneo la mlango wa hiyo nyumba sasa ya huyo Jeremia Charles, aliishia kwenye mlango. Baada ya kukuta pingamizi la kutoingia kwa njia za kichawi, ikabidi atumie mbinu nyingine, aruke zaidi akapite juu ya paa. Ndio alipokutana na mvutano huko juu ya paa, amejikuta ameshangaa, leo yuko hapa kituoni.